Wengine naweka vizuri. Sawa sawa. Ni kocha. Hello. Hello. Mchungaji baada ya kufurahia mshirika kwamba asante Jehova, umenipa kijana huyu, mchungaji anaanza kulia, Mungu. Mshirika huyu bwana, wewe umemleta shetani.
Unajuta kumjua.
Mungu. Bwana anajaribu kufanya mema, Bwana anajaribu kumvuta, Bwana anajaribu kumwombea, Bwana anajaribu kujishusha kwake. Yaani kuna waumini ambao hata ujishushe kwake ndio anaota zaidi. Yaani unapojishusha yeye anaona kama ndio anajua, kumbe hajui kitu. Kuna watu ambao wana mabega yameinuka tu bila sababu, hajui chochote.
Yes.
Preach. Hebu gonga, hebu gonga, hebu gonga, hebu gonga. Sema amen.
Umo umo.
Kipimo cha kumuona huyu ameokoka, kuna mambo matatu makuu. Yes. Cha kwanza utaona maisha yenye utii kwa Mungu ya utakatifu. Yaani anajilinda mwenyewe kwamba mimi nimeokoka. Maisha haya na haya hapana. Mimi nimeokoka. Kuna wengine ambao wana Biblia anasoma huko wamegeuza. Maana ibidi asome aelewe. Sasa haelewi maana ameipindua. Ila amefika form 4, form 6, sijui darasa la 7, anajua kusoma na nini. Biblia imemshinda. Kila kisoma baadaye hapana, yeye ni ndio. Kwa mchungaji, la kwanza lazima muumini binafsi anaukulia wokovu kwa kujua hiki hapana. Maana dhambi sio lazima ufundishwe sana humu. Hata mpagani anajua kwamba hii ni kosa. Mpagani anajua hii ni kosa. Sasa ili kujua kwamba ameokoka huyo, anza kugundua kwamba hili hapana, hili hapana, mimi nimeokoka. Namna hii hapana, mimi ni mcha Mungu. Kwa jinsi hapana, kusema hivi hapana, kusengenya hapana, kutukana watu hapana, maneno kama haya hapana, hapana, usiku kwenye kona hizi hapana. Mimi nimeokoka. Mchungaji anasema Yesu umenipa mwana. Tunafurahiji.
Tunafurahi baba.
Ungetuona chumbani wetu tunavyocheza. Nikikuona mwana binti yangu, kijana wangu, mama wangu, baba wangu anavyomcha Mungu kwa kumwogopa katika dhambi, anakataa baba yake mchungaji, nacheza chumbani. Asante Mungu wangu kwa kunipa mtoto huyu ambaye wewe mwenyewe umemnyoshea njia. Asante Mungu wangu. Kuliko kusikia kusema wewe. Siku moja, sikiliza, Mungu alinifunza kitu. Kuna watu wenyewe hata kiwaombea kazi hizi, kila mtu anasema mimi naweza. Kaanze. Niko kazi na nafanya, naomba Mungu ashika wangu, watie nguvu Bwana. Niko mlimani hapa. Mungu wa mbinguni, watie nguvu Bwana, wasaidie waumini hao, wape Mungu. Nalia na mvua zinanyesha kule. Narudi asubuhi, majirani anaambia, hey, umekuja mchungaji? Hapana, nizomee. Nimekuja mimi. Habari za hapa, anasema, hey, nzuri. Sasa unajua kuna kicheko fulani, utagundua hapa pana issue. Hii nzuri hii sio ya salama hii. Nzuri baba, nzuri. Sasa mbona anaenda mbele zaidi kuna nini? Anasema ila anaanza tena waadili anasema ila wachungaji mna shida, mna shida.
Nini baba?
Nini mama? Jana wewe ulikuwa kituko mshika hapa kanya pombe.
Kutoka kulia.
Hapo nimetoka mlimani. Nimenyeshewa mvua, naambiwa mshika wako kanya nini? Chakula kita uji utaingia pale. Uji hauingii na utaenda chumbani. Mungu, mbona umenitesa mimi Bwana? Mungu nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana. Kumbuke Bwana. Nasema nitaitia moyo. Nenda kesho kutwa naenda tena mlimani. Naenda. Mungu, tia Mungu mshika wako. Wewe mimi na leo naambia mshike na binti yule, mwimbaji yule. Jamaa kabeba. Kabeba jamaa, kabeba mchana kweupe.
Wapo washirika wapiga pambio,
Kweli.
wapo washirika wapiga dansi, wakimaliza wanakunja mikono, bye, we shall meet tomorrow. Anaondoka.
Sema baba.
Jumapili anakuja, wataimba, watadansi, watadansi, tilili nini, tilili nini, tilili nini, watadansi, watadansi, wataambia pastor, see you. Ni washirika nao. Kasoro hapa hawapo. Ukikuta mchungaji yupo mahali fulani, usiangalie kundi lilivyo wengi, ujue wako wachache waliosema tutakufa na mchungaji wetu. Wako waliomshika, wakati wengine wanamuliza, wako wanaomfariji kwa matendo yao, kwa hofu yao, kwa kumtumikia Mungu. Akiwaona hawa anafuta machozi, akiwaona hawa analia Mungu, akiwaona hawa anafuta machozi. Ndio design ya kanisa. I don't know where you are. Uko wapi kwenye kundi hili? Likitokea jambo kanisani lenye maendeleo, mkutano iwe kuna wengine semina inafanya hapa, hawajui mgeni analala wapi, hawajui mgeni anakula nini.
Baba sema. Ulijuaje?
Si mimi sijafunga, nilifunga kule.
Kama ulikuwepo.
Kama ni mwembamba basi mwembamba tu, ila sijafunga. Sasa hebu fikiria, nihame hapa, maana mmenifukuza tayari, nihame hapa, niondoke hapa, niondoke hapa. Kipengele cha pili, utamkuta mshirika anajishughulisha na kitu kinachoitwa maombi. Maana taa ya kanisa ni maombi. Maombi ya kizima, taa imezima kwenye kanisa hili. Lakini kipengele cha tatu ambacho ni kigumu sana kwa watu wengi kunaitwa kutoa. Kutoa. Na Mungu ni Mungu wa msimamo. Tuseme wote wa msimamo. Hageuzwi na kelele na sura iliyojikunja. Mungu anageuzwa na kanuni yake. Ili tumpate Mungu, lazima maisha yako pia, kama mengine umefaulu, lazima hata kujenga madhabahu kwa njia ya kutoa. Kutoa. Haijalishi maisha yako yana kiwango gani, cha chini au cha juu, mbegu ya kutoa ikae juu ya kichwa chako, maana ndio siri pekee ya kushinda na kuificha roho yako chini ya madhabahu. Wengi wanalomba kwa sababu madhabahu zao nyepesi. Roho ya mtu inakaa kwenye madhabahu. Mganga anapoita roho ya mtu, njoo, njoo, njoo. Kama roho yako haiko kwenye madhabahu, na imeendaje? Biblia inasema roho ya mtu iko kwenye hazina ya mtu. Kwenye hazina ya mtu. Ndio tatizo. Kipimo cha kusema umeokoka ni pale unapoona hujaokoka, umeokoka. Kama hujaokoka utaona ni neno kutoa ni kama unaisikia kichomi, ujue kama unamwonyesha mtoto mdogo ametoka kucheza huko, mkono utagundua hapa pana nini.
Anakimbia anasema
Unamwongesha yuko kimya tu, unaonyesha kumbe usema amejichoma. Unaonyesha ukigusa, ujue hapa pana kitu. Mshirika fubiri mambo mengi. Tutakwenda mbinguni, tutamwona Yesu, tutaruka. Hivi nilikuwa nafunza somo kwa dada, watu mngesimama hapa. Tutamwona pale, tukifika pale Bwana atatukaribisha sisi mashujaa, tutaimba pale, tutakuta wakina Elia, wakina Musa, tutapokelewa. Haleluya, na miguu na mikono inainuka.
ulikuwepo.
Maana Mungu sasa hivi ameniongezea washirika wengi sana. Kwa wengine wananiona tu Jumapili tu. Shida kunikuta. Kwa nimekuja hapa sio kwa bahati mbaya. Bwana amenituma. Bwana amenituma. Ukuna na somo linapokuja napita. Kwa mfano kama hapa. Anyway. Sorry. Fungua andiko, fungua andiko, fungua andiko, fungua andiko. Tunajenga madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa twende kwa watumishi wa Bwana. Twende kwa watumishi wa Bwana.
Amina.
Mambo ya Nyakati. Okay. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 18 27. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 Korakasikiti 18. Tumefika tayari. Anasema hivi, kuna mstari mwingi kidogo. Anasema ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwee akamwinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawa kiwanja cha kupuria sawa na neno la Gadi alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka na kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipura ngano. Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi akatoka katika kile kichanja, akamsujudia Daudi kifurifuri hata nchi. Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi, usikize hapa neno hapa, ujitwalie na bwana wangu mfalme afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga na zitoa zote na zitoa mfalme. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale shekeli 600 za dhahabu kwa uzani. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Akamlingana Bwana, naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga wake alani mwake tena. Nisikilize hapo sasa. Tunamsoma mzee mzima Daudi, mtumishi wa Bwana. Daudi katika maisha yake ya utumishi amepita mambo mengi mengi. Sasa hivi kipindi hiki yuko kwenye hasira ya Bwana, kwa sababu Daudi alipata wazo kutoka kwa shetani la kuhesabu watu. Ni wazo tu likamjia kwamba wahesabu watu, kumbe ilikuwa chukizo kwa Bwana. Bwana akachukia, akasema sio umehesabu watu, umefarakana na mimi. Bwana akampa mambo matatu achague: vita, maadui waue, sijui njaa, sijui na tauni. Daudi akasema mimi siwezi kuchagua isipokuwa naangukia mikononi mwa Bwana. Yeye ndo anajua atanirehemu wakati gani. Kwa kweli hasira ya Bwana ilikuwa juu ya Daudi na juu ya Israeli nzima. Hapa naomba usikilize kidogo. Kuna watu muhimu sana ambao upende usipende inabidi waombee. Kuna watu muhimu ambao wameshikilia roho yako.
Shikilia roho yangu, upende usipende, uwaombee, ili wakiwa salama utakuwa salama. Mtu wa mmoja, semi wa kwanza inasema, nasema nikisema huyu sio kama ndo wa kwanza au ndo wa pili, ila tu mmoja, mkuu wa nchi yako, kile kiti alichokalia kina dhamana ya roho yako. Kwa hiyo usipende usipende, lazima umwombee. Haijalishi hukumpa kula, ila maadamu amekaa pale, umwombee. Akiwa vizuri ndio taifa kuwa vizuri. Unasikia? Usimpige mawe dereva, likimlenga jicho ataacha usukani. Kwa hiyo basi zima litatumbukia wapi? Mtoni. Usilenge jiwe wakati uko ndani ya basi hilo hilo, hata kama dereva hupendi sura yake, ila tu muombe Mungu akufikishe salama. Ubungo. Mkuu wa nchi amekaa mahali ambapo pana dhamana ya roho za watu. Ili nchi iwe salama, lazima kukiombea kile kiti, kumwombea yule mtu. Anapokuwa salama, ndio usalama wako wewe, ndio usalama wa taifa. Mtu wa pili wa kumwombea, mkuu wa familia. Familia yako iko mmoja anaitwa mkuu wa familia. Mkuu wa familia amekalia kiti cha familia. Kile kiti kikipigwa kile cha familia, ndio maana sana familia imejaa mafarakano, imejaa mauti. Ndio maana kuna mtu mwingine akiondoka kwenye familia, unaiona familia imeshafanyaje, imesambaratika. Kwa sababu mmoja tu alipoondoka, familia ikayeyuka. Kwa mkuu wa familia muombee, hata kama ni Muislamu, hata kama ni Mbudha, hata kama ni mnini, muombee. Madam wewe huwezi kujitenga, umeunganika. Hata kama umeokoka, umeunganika. Sasa kama umeokoka, familia yako inateketea, faida yake nini sasa? Fahari yako ni kuiona familia yako imesimama vizuri. Kama familia imejaa mauti, wakuu wa familia wanaenda kwenye mizimu, wanakabidhi familia kwa mizimu. Familia inaanza kuteseka, kumbe ni mkuu wa familia. Muombee mwana, mshike, awe na upendo wa kukusanya familia, kuwa na umoja, asiwatawanye. Lakini hawezi peke yake mpaka ametegemezwa na mawazo au na maombi. Mtu mwingine muhimu wa kumwombea anaitwa mchungaji. Vile unavyofikiri, mchungaji ana vita sana. Roho hizi kukaa mahali hapa, kuziunganisha na Mungu sio kazi ndogo. Uchawi wote wa nani hapa, picha ya ndege, haupigani na watu na wote wote, unapigana na watu fulani fulani. Ndio maana shangaa kanisa hili linasema vibaya, sio kubwa, lakini linasema vibaya sana, linashambuliwa. Ni nini? Taa. Taa ikizimika hapa hapanogi. Mbona upige makofi sasa? Daudi alipewa wazo na shetani ahesabu watu. Alipohesabu watu hakuathirika Daudi peke yake, aliathirika Daudi na watu wake. Mchungaji akipigwa haathiriki mchungaji peke yake, inaathirika na kundi. Mkuu wa nchi akipigwa haathiriki mwenyewe, inaathirika na taifa. Mkuu wa familia akipigwa haathiriki mwenyewe, inaathirika na familia nzima. Daudi wakaanza kufa watu kwa tabu. Daudi akalia, akalia, Mungu wa mbinguni. Kama yuko mwombaji duniani aliyepita, basi na Daudi alikuwepo. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu nisamehe mimi, nisamehe. Simulia Bwana, taifa Nimesikia kilio cha Daudi, lakini kusamehe kunanisumbua. Malaika, nenda akamwambie Gadi nabii, akamwambie Daudi, haleluya, kwamba nimesikia kilio, lakini nenda kwa Myebusi mmoja anaitwa Arauna, tajiri mmoja, akanunue kiwanja kule na akajenga madhabahu, akafanya hivi na hivi, anitolee sadaka dhabihu, ndipo hasira zangu. Anasema Mungu wa rehema. Kuna watu ambao wanajua sana Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, wanajua kusifia Mungu ndiye nyota ya asubuhi, Mungu ndiye Mungu ndiye Mungu ndiye Mungu ndiye Mungu ndiye. Ndio maana hata huduma za watu hazikui. Huduma haiwezi kukua kama unajua kuongea mdomoni tu. Huwezi kuiombea ndoa miaka yote unaiombea ndoa, itolee sadaka, dhabihu, jenga madhabahu. Najenga madhabahu kwa ajili ya ndoa yangu, mapepo na majini wasitikise familia yangu. Tusidansi tu, tujue na kutenda. Sasa huyu Daudi mcha Mungu, Mungu anasema nimesikia maombi yake, lakini nalisumbua kusamehe vizuri, mwambie. Ndio akaenda kwa Arauna. Arauna, mimi ni mfalme Myebusi. Yule jamaa Arauna alikuwa msemo Myahudi. Akamwambia hivi nini? Mfalme usihofu. Akasema mfalme usihofu, ili tu uwanja na ng'ombe na kondoo kutoa sadaka, usihofu mfalme. Maana Arauna anavyo vingi. Usihofu mfalme, mimi kiwanja ninacho. Usikiza hapo. Mimi kiwanja ninacho, ng'ombe ninazo, kondoo ninazo. Wewe tu chagua kiwanja kipi na ng'ombe zipi, ndio unachotaka mimi nitakupa, umtolee Mungu wako. Ingekuwa mimi na wewe tunasema haleluya. Riko la mama masata kukukusa. Roho ameshuka. Bwana amemgusa Arauna. Ingekuwa mimi na wewe. Hebu tazama jirani yako, muulize, je wewe? Hebu cheki your neighbor, angalia jirani yako, muulize, je wewe? Kwa jinsi walivyo wengi, tulivyo wengi, ningesema yani ningesikia tu Arauna anasema mfalme usihofu, kiwanja kipo, heka unayotaka kipo, ng'ombe unazotaka zipo, kondoo unazotaka zipo, wewe chukua unazotaka, nataka mweupe, nene, dume, vipo, unayotaka vipo, utachukua, usumbuke. Ningekuwa mimi ningekimbilia nje na kucheza, sema haleluya Jehova, unasikia maombi ya watu, umeniona. Oh, Daudi akasema no. No, Arauna, no Arauna, siwezi kumtolea Mungu sadaka nisiyoigharamia. Manake utakuwa umetoa wewe, sio mimi. Nitanunua kiwanja kwa thamani unayotunipimia, nitanunua ng'ombe kwako kwa thamani unanipimia, lakini siwezi kutoa sadaka ya kupatana na Mungu kwa sadaka ya bure. Anasema, akanunua kiwanja kwa pesa, kwa dhahabu, akanunua ng'ombe, akanunua ng'ombe na nini, ndio akajenga madhabahu. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Yule anayejenga madhabahu kwa kutoa, kwanza anapata ulinzi wa Mungu, lakini pia yeye ndiye anayebarikiwa.